Zoea huduma, umeizoea madhabahu. Wakati huo kila mchungaji anatamani atumike na wewe. Kuna pasta alinipigia simu, alikuwa Sinza pale, akaniambia tumekaa na wazee tunaomba utusaidie praise, tutakupangia nyumba, tutakulipa mshahara na tutakupa usafiri. Nikamwambia sikiliza, mimi sinunuliwi, huduma yangu sio ya kununuliwa, nitatumikia hapa hapa kanisani kwetu. Nikakaa kanisani na hela naihitaji, nyumba nzuri naihitaji, lakini sikuangalia pesa, niliangalia huduma ya ndani. Moja kitu kinanyonya huduma za watu wengi. Nataka hata waimbaji na wapigaji mnielewe. Tuna wapigaji wazuri kwenye ufalme wa Mungu, ila kinachowamaliza wanakanyaga madhabahu nyingi mno. Alafu kumbuka kila madhabahu ina maagano yake, ina roho zake. Siangalie tu Bwana asifiwe ya mchungaji madhabahuni, kila madhabahu ina agano lake. Hii wiki nitakufundisheni, kuna vitu viko hapo ndani. Mungu alinipa kuandika kitabu kinasema uimbaji unaogusa moyo wa Mungu na kuacha mbingu na kushuka na kufanya kitu katikati ya watu. Mtu mmoja asema amen. Huwezi ukafanya kitu bora, huwezi ukawa mtu bora kwa Mungu kama we mwenyewe hujijui ni nani. Yesu anawauliza watu, unaenda kuwa mimi nani? Sasa papa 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 Yohana Mbatizaji, Elia. Unaona, huoni Yesu akijibu. Unaona Yesu amefanyaje? Amenyamaza kimya, ila anaongeza swali la pili. Na ninyi mnanifahamu kama nani? Wanasema wewe ni Petro anasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Afu Yesu ndo anasema wow, wow. Petro, sio damu na nyama vilivyokufunulia. My God. Vilivyokufunulia, sio vilivyokupa, vilivyokufunulia. Manake kilichoachiliwa kwa Petro ulikuwa ni ufunuo. Natamani tuwe na waimbaji wanaotembea kwenye ufunuo, sio waimbaji wajanja wajanja, sio wapigaji wajanja wajanja. Natamani tupate watu, barikiwa unayesema amina. Natamani tupate watu ambao wanatembea kwenye ufunuo. Mimi ni mwalimu wa praise kanisani.